Hapa sasa utakuwa umeingia kwenye jengo la Uislamu, na ndio nguzo kubwa nambari moja. Nguzo zingine zote zitafuatia hii ya shahada. Na nini maana ya shahada? Ukisema ashhadu, nini maana yake? Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi. Nakiri kwa moyo, yani moyo wangu unakubali kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Yani maana yake mimi katika maisha yangu sintomuabudu isipokuwa nani? Allah peke yake. Wa anna Muhammada Rasulullah, na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba Nabiyullahi Muhammad ni mjumbe wa nani? Kwa sababu yeye ndo aliyekuja kuusomesha na kuufundisha Uislamu. Na huu ndio ulikuwa ugomvi kati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Makuraishi, kama tunavyosoma katika sira. Makuraishi hatua za mwisho kabisa walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia, we Muhammad, sisi tumeshasikia sana kelele zako hapa Maka. Kama hizo kelele wewe unataka mke, chagua, pita kwenye nyumba zote za Makuraishi, tafuta mwanamke mzuri takuozesha. Kama unataka mali, sisi kila mmoja yuko tayari kutoa nusu ya mali yake. Matajiri yote hapa, kila mtu atatoa nusu ya mali, wewe utakuwa tajiri kuliko sisi. Kama unataka uwe kiongozi wetu, tutakutawaza uwe kiongozi wetu. Na kama unaumwa, kama haya maneno unayosema wewe ni mgonjwa, basi tutakutafutia mganga atakuagua. Kwa hiyo unasemaje bwana? Akasema mimi siko kote huko mnakokutaka nyinyi. Wakaambia basi hakuna neno, sisi tunataka tukubaliane sisi na wewe jambo hili moja. Mwaka mmoja unaabudu miungu yetu akina Lata na Uza na nani, na mwaka unaofuata na sisi tunamwabudu huyo Allah unayemsema wewe kila siku. Ikashindikana. Wakatoka wakaenda kwa Abu Talib, wakamwambia Abu Talib, wewe ndio unakaa na huyu Muhammad, sisi tumekuja tuna jambo tunataka tukwambie, umwite mtoto wa ndugu yako huyu umshauri, maanake yeye anakusikiliza wewe tu. Wakawa wamemwambia maneno haya. Abu Talib akamwita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, njoo usikilize maneno mazuri wamesema ndugu zangu Makuraishi. Mwaka mmoja wanaabudu Mungu wako na mwaka wa pili wanakufuata wewe. Aliwaambiaje Mtume? Ya ami, ewe ami yangu, lau jua litashushwa likawekwa mkono wangu wa kulia na mwezi ukawekwa mkono wangu wa kushoto, niache kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, siwezi kuacha mpaka umauti unikute. Ikashuka kulia ayuhalka semeni, sema ewe Muhammad kuambia kwamba enyi makafiri, mimi siabudu mnacho na wala nyinyi hamwezi kumwabudu Allah naye, wala haitotokea mimi kuabudu mnacho, wala nyinyi haitotokea kumwabudu naye. Nyinyi mna dini yenu na mimi khalas, full stop, full stop. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini Makuraishi wamekataa? Walikuwa wanajua maana ya ashhadu an la ilaha, Walikuwa wanajua. Kwa hiyo hili neno walikuwa hawawezi kulitamka, kwa sababu kulitamka ni kuingia kwenye kifungo, kwamba wale miungu yao yote na masanamu inabidi wayaweke kando, kitu ambacho wao walikuwa hawakubaliani nacho kabisa. Kwa hiyo unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, maana yake wewe uko chini ya ibada ya Allah tabaraka wa taala. Bas, shirki pembeni, kufuru pembeni, unafiki pembeni, kila kitu pembeni. Unayemwabudu ni nani? Allah. Wa anna Muhammadan Rasulullah, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Nini maana ya Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Tasdiquhu fima akhbara, ni kumwamini kwa habari zote alizotuletea. Yaani wewe habari anayoleta mtume, hata wewe kama unaona akili yako hii habari haikubali, unatakiwa ufanye nini? Uamini na ukubali. Tunaelewana jamani? Kuna watu, kuna mambo hayaingii akilini. Haya, mfano, kwa nini sisi tunaswali magharibi, tunaswali na isha? Nani anajua hekima yake? Yupo? Hamna, eh? Masahaba walimuuliza Mtume? Hatuna. Sawa? Sasa usije ukasema mbona ingia akilini, tumeswali sasa hivi tena baadaye tena tunaswali. Dini sio nini? Sio akili. Akili inakupa kutambua tu kwamba umeambiwa ufanye nini, lakini dini, akili haiwezi kujaji kwa nini nafanya. Kwenye masuala ya dini hakuna. Sawa? Sami'na bas, ni kusikia na kutii basi, kuisha habari. Ukitaka ujue kwenye dini kila kitu na hekima yake, kuna vitu huwezi kujua. Mwenyezi Mungu na mtume wake ndo wanajua hekima ya hivyo vitu. Kitu cha msingi ni kwamba kwenye dini hakuna jambo zito ambalo wewe litakushinda. Basi ndio jambo la msingi. Tasdiquhu fima akhbara, ni kumsadikisha mtume kwa lolote atakalokuambia. Mfano, wakati mtume sallallahu alayhi wasallam yuko Maka, kawaambia Makuraishi, mimi nimetoka Maka usiku, nimekwenda mpaka Baitul Muqaddas Palestina. Nimetoka Palestina nimepanda mpaka mbingu ya saba, na nimerudi mimi mpaka Palestina. Kutoka Palestina nimerudi mpaka Maka, tumekuja kuamka wote alfajiri. Leo mimi na wewe saa ingine tusione ajabu sana kwa sababu ya teknolojia kubwa ambayo iko ulimwenguni sasa hivi. Yaani sawa sawa na mtu hapa akwambie usafiri wa ndege hakuna, alafu mtu aseme mimi bwana nimetoka hapa baada ya Isha pale tulipoachana, mimi nimeenda mpaka Marekani, nimefanya mambo yangu, nikatoka Marekani nikaenda China, nikafanya mambo yangu, nimetoka China tumekuja kuswali yote sasa alfajiri hapa msikiti huu, hakuna ndege, hakuna nini. Yanaingia akilini? Akilini hayaingii, wala akili haikubali. Lakini maneno haya yakiwa yametamkwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe usitie shaka. Hata kama akili yako haikubali, usitie shaka. Hapa ndipo walipotoka sasa Makuraishi. Mtume kawapa historia, wakatoka Makuraishi mpaka kwa Abubakar. Wasema, bwana Abubakar, we yule bwana si ndio rafiki yako sana, na tunakwambia siku zote anazungumza vitu haviingii akilini.
Sasa leo amekuja na kubwa kuliko. Tunataka tukujue leo. Leo kaja na jambo kubwa kuliko mambo yote. Yaani